يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العلي العظيم. Katika darsa yetu ya leo ambayo ni darsa ya tatu, baada ya kuelezea katika darsa mbili zilizopita masala ya mada tulionayo, suala la kimsingi linalotukabili la pili ni ma huwa al-i'lam. Tunaponena tunataka kuzungumzia masala ya i'lam, ya utangazaji ama media katika Qur'an. Pana haja kwanza, kama nilivyowaambia yana, tuwe wazi katika kuweka kitu kinachoitwa mafhumu wazi, kwa sababu insha Allahu Taala kwa darsa zitakazokufuatia tutakuya kuona kuna utata mkubwa nje ya Uislamu na ndani ya Uislamu katika kuyaweka sawa baadhi ya maneno na kutoyaweka sawa. Mfano leo tuna neno utangazaji, tuna neno i'lam, tuna neno diaya, propaganda. Je, haya mambo ni sawa ama ni mambo tofauti? Na lini kitu tutakiita ni utangazaji na lini kitu tutakiita ni nini? Ni propaganda, ni diaya, ni ishaa. Vile vile katika Uislamu mfano tuna neno i'lam, utangazaji, tuna na neno da'wa, tuna na neno tabligh, tuna na neno al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Haya ni mambo yaingiana. Tasikia mtu bwana, sisi tunaenda kufanya da'wa au sisi twafanya nini? Tabligh.
Au sisi twafanya kazi ya i'lam, au sisi twafanya kazi ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Je, haya maneno yote yamaanisha kazi moya au kila neno la maanisha maana tofauti? Sa hapa kidogo, mara nyingi watu wa kawaida, nikikusudia katika nyanja ambazo si za kitaaluma, ukifika katika kifungu hiki cha kuingia kwenye taarifi, lugha, istilah, watu mara nyingi huwachosha maneno ya hapa, sababu huwa ni mambo katiti hayakuzoeka. Lakini ukweli wa mambo hapa ndiyo msingi, kwa sababu ukitopaweka sawa hapa utakuya mbee tusumbuane katika baadhi ya mambo. Mwanadamu apenda al-afkar al-matbukha al-muhayyaa, apenda fikra ambazo zishapikwa, hapendi kupika mwenyewe. Ni tabia hii. Mwanadamu mara nyingi apenda fikra ambazo zishapikwa, hapendi kupika mwenyewe. Na hapa hutufanya sisi tukaweko nyuma na tukaingia katika mavutano yasokuwa na mpango. Mfano leo, kabla sijaja hapa, niwape mfano mmoja tu muhimu, tuje kwenye mada yetu, sitaki kuwachelewesha. Neno lenye mivutano kiasi kikubwa kwa Waislamu leo na limezotukua masaha makubwa sana katika mijadala yetu ni neno bid'a. Kila mtu yualitumia neno hili, kila madhahabi, kila Muislamu, na mara nyingi latuetea mizozo na mivutano na migongano. Ule asema hiyo ni bid'a, ule asema hiyo si bid'a, ule asema sijui kadhaa, kuna bid'atun hasana, kuna na bid'atun sayyi'a, kuna bid'a mbovu, kuna na bid'a mzuri. Lakini Waislamu walisimama siku moja wakaulizana maana ya bid'a ni nini? Kabla hawayaenda kwenye mijadala, wakakubaliana kwanza watengeneze concept moya itakaokubalika kwa Waislamu wote. Waisha kuitengeza ile, sasa waje ground waanze kupima hili ni bid'a ama si bid'a, kwa sababu ukisha kutengeneza ile inayoitwa istilah, ndio hiyo concept ya kielimu, ile hubadilika sasa ikawa ni mizani na ni kipimo cha kukagua lipi ni lipi na lipi si lipi. Lakini Waislamu hawayaketi tini hata siku moja wakaamua mwanzo tutengeneze concept hii ya bid'a nini. Na ndio utakuta wewe utamsikia mtu kwamba hiyo ni bid'a bwana, mwambie taratibu, bid'a ni nini? Utakuta kila mtu ana taarifa yake. Mwingine atakwambia ni kila jambo ambalo halikufanywa na Mtume. Wengine watakwambia ni kila jambo ambalo halikufanywa wakati wa Mtume. Kuna tofauti baina ya maneno haya mawili. Kuna kila jambo hakulifanya Mtume yeye mwenyewe. Wengine watakwambia ni kila jambo ambalo halikufanywa wakati wa Mtume, sawa alifanya yeye ama hakulifanya yeye. Wengine watakwambia ni kuingiza kitu kwenye dini ambacho hakimo. Wengine watakwambia bid'a ni kila kitu ambacho hakina dalili kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Sasa kwanza taratibuni, ipi ni ipi? Kabla hatuyateta kwamba haya tufanyayo ni bid'a au si bid'a, wata twende tukatengeneze mustalah mafhumun muttafaqun alayhi, tutengeneze mafhum tunayokubaliana sote, kisha tuteremke ground hapo tuangalie maulidi ni bid'a ama si bid'a, talqini ni bid'a ama si bid'a, kufuata maiti kwa sauti ni bid'a ama si bid'a, kueta dhikri baada ya swala ni bid'a. Sijui tumeelewana vizuri sana. Lakini maneno yatumika tu hayana mizani. Na vile vile neno shirki na ibada.
Leo Waislamu wamelitukua neno shirki kama kitambara cha mkono. Utasikia mtu kidogo amwambia mwendani wake, mtu amekuja ameshika mswahafu amesoma, akimaliza kusoma mswahafu ameufunga, ameufanya nini? Ameubusu. Mara utasikia mtu akwambia shirki hiyo bwana. Sio taratibu shekhe, tuelewane mwanzo, shirki ni nini? Ma huwa shirki? Ibada ni nini? Billahi alaika, leo tukifanya homework hii sasa hii hawana nini maana ya ibada, lakini kila mtu atoe mafuhumu yake. Kufanya shirki ni kumwabudu asiyekuwa Mungu, sio? Sasa kitu cha kwanza tunataka tujue kumwabudu asiyekuwa Mungu, huwaje mtu mpaka akaambiwa ameabudu? Ni mujarrad wa kufanya namna hii ni umeabudu, basi maplayer wote mpirani humwabudu refari. Sijui umeelewana vizuri sana. Yaani mtu akifanya yao tu akamuinamia mtu ameshaabudu. Bendera ikipandishwa ya Kenya ukasimama umeiabudu? Ha? Babako au mamako kwa muda mrefu huyaonana naye, umekuya kutoka safari, ulipoingia ukainama ukamshika maguu ukambusu, umemwabudu? Nini maana ya ibada? Ma hiya al-ibada? Sitaki kuingia mimi kwenye hizi mada, na wapa tu challenges mwende mkafikiri. Ha? Sasa ukiwauliza watu hali ibada ni mujarradi wa kumnyenyekea mtu? Kunyenyekea mwayua sio? Yani kuonesha unyenyekevu, kama ile ukaenda ukambusu mtu mkono ni ustadhi wako, ni shirki. Babako ukamnyenyekea ni shirki. Ikiwa maana hiyo ndio ni shirki, Mungu ametuamrisha tufanye shirki kwenye Qur'an. Wapi alipotuambia kuhusu wazazi tuwafanyie? Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mungu amekwambia ikhfidh lahuma. Wajua maana ikhfidh lahuma ni kinaya, vunda bawa la udhalilifu mbele ya wazazi wako wawili. Yani jionesha unyonge wako, inama mbele ya wazazi wako wawili, wainamie. Wakhfidh lahuma, Mwenyezi Mungu ametumia neno janaha adhulli, jidhalilishe mbele ya wazazi wako. Sasa mtu akaenda akimuinamia, akimshika maguu mamake akambusu, amefanya shirki? Ikiwa ni shirki, Mungu ametuambia tudhalilike mbele ya wazazi. Wengine wakanena kudhalilika kidogo si tatizo, lakini usende paka kusujudu bana, kumsujudia mtu ni shirki. Nakwambia Mungu ametuamrisha tusujudie katika Qur'ani, haijawa shirki. Taratibuni jamanini, msisome aya mbili mkaifanya mufti. Hii Qur'ani yataka taratibu ha? Wa idh qulna lilmalaikati isjudu. Sasa Mungu amewaamrisha malaika wafanye shirki ha? Wa idh qulna lilmalaika, Mungu anena sisi tuliwaambia nani? Malaika, msujudieni Adam. Sasa Mungu aambia Adam ndio amekuwa Mungu wenu. Malaika walipomsujudia Adam walikuwa wakimwangalia Adam ni Mungu? Walikuwa ni mushrikina? Utaniambia lakini ustadhi hao malaika sawa, tukua ya pili. Yakubu alimsujudia Yusuf katika suratu Yusuf, sio jamani nini? Inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Wakati wa ndoto hiyo mwanzo alipomwambia kijana ameshtuka, amwambia baba, mimi nimeota leo. Umeota nini mwanangu? Nimeziota nyota 11, yani ndugu zangu, washamsa, yani babangu, walqamara, nama ehe, umeota iye? Raaituhum. Utaniambia ustadhi, lakini hizo nyota mbona wazipeka kwa binadamu? Soma lugha ya Kiarabu, alikuwa anene raaituha kama zilikuwa nyota.
Hum hutumiwa kwa wanadamu, haitumiwi kwa zitu zisizokuwa na ruhu. Tupo vizuri jamanini? Hum yatumiwa kwa ziumbe zenye akili na nini na ruhu katika lugha ya Kiarabu. Kwa ziumbe zisokuwa na akili hufaa inenwe raaituha. Lakini iangalie aya maneno yake, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara, raaitu madha hum li sajidin, nimewaona mkinisujudia mimi. Nabii Allah Yakub amwambia mwanangu, hayo mambo makubwa, wewe una daraja haya mambo usiwaambie nduzo wewe. La taksus ru'yaka. Mwisho ukienda sasa katika suratu Yusuf utaniambia lakini ustadhi, hiyo ilikuwa ndoto. La, ilihakikisha. Ndio ustadhi ametusomea sasa, fakharru lahu sajidin. Siku alipokuwa ameketi kwenye kile kiti cha ufalume, nduze wameetwa, babake ameetwa kule Masri. Sasa Mungu ataka kumwambia ile ndoto nilokuonesha siku ile leo imefanya nini? Aya, sujudu. Yakubu akapiga swafu yeye na mkewe na wane wakamsujudia nani? Yusuf. Walifanya shirki. Nani aweza kuwa na ushujaa kunena Nabii Allah Yakubu ni mushriki? Kama usiwe mwepesi ukimwona mtu hubusu kaburi, ukimwona mtu hubusu mswahafu, ameuambatisha mswahafu, ameuweka hapa, ukamwambia ni mushrik. Taratibu shekh. Shirki si kitendo peke yake. Shirki ni kitendo kilofuatiliwa na itikadi. Na haya ndio maneno amenena Ibn Taymiyyah, na haya ndio maneno anena Sheikh Yusuf al-Qaradawi, na haya ndio maneno anaonena al-Allama Sheikh Jaafar as-Subhani na maulama yote. Wanakwambia al-ibada hiya al-fi'lu au al-qawlu al-mashubu bi'tiqadi anna al-makhdhu'a lahu au al-mutadhallala ladayhi lahu sifatun uluhiyya. Ni tendo unalolifanya mbele ya mtu kwa itikadi kwamba unayemfanyia tendo lile ni Mungu au ana sifa ya Mungu. Ukitia itikadi hiyo ndio imekuwa nini? Shirki. Kwa hivyo muulize ule anaohubusu mswahafu, waamini nini kuhusu mswahafu wewe? Akwambia mimi naamini ni maneno ya Mwenyezi Mungu matakatifu. Hajafanya shirki. Wewe unaulibusu kaburi, waamini nini kuhusu hilo kaburi? Mimi naamini kwamba huyu ni wali min awliya illah, atawassalu bihi ila Allah. Hujafanya shirki. Lakini mimi nalibusu hili kaburi kwa kuamini huyu aliyoko kaburini ndio anayeruzuku, huyu aliyoko kaburini ndiye anayeumba. Wewe ni mushriki. Kwa hivyo shirki haifasiriwi kwa lile tendo peke yake, yafasiriwa kwa tendo lenye msukumo wa kiitikadi nyuma yake. Na hakuna mtu aweza kujua itikadi ya mtu kwenye moyo wake mpaka umuulize akwambie mwenyewe. Huwezi kumhukumia. Kizaazaa kiko hapo. Ni kwamba wewe utamuyua yeye huyu hufanya hili kwa itikadi hini mpaka ye mwenyewe atamke. Turudi kwenye mada. Narudi pale pale kwamba ilmiyan, nadhariyan, kuna umuhimu sana kabla ya kwenda kwenye mambo yoyote kuyaweka sawa. Ma huwa al-i'lam? Ni nini media? Taban mimi zaidi nategemea lugha ya Kiarabu, sitegemei lugha ya Kiingereza. Waarabu ukirudia katika kamusi za kilugha kuna maneno matatu manne yote yatokamana kwenye mada moya. Kuna neno i'lam, kuna neno ta'lim, kuna neno isti'lam. Yote yatoka kwenye neno ilm.
Alima ya'lamu ilman, sio nena ameyua Kiswahili, sio ambao kuyua ni nini? Ni kinyume cha ujinga. Wanatuambia maulama wakiuliza ma huwa alilmu, wanakwambia ni naqidhul jahl, ni kinyume cha kutoyua. Ma huwa alilmu, wengine wanena alilmu. Sikilizani vizuri hii nukta hii ya sasa, nitaihitaji lughata. Ma huwa alilmu, wasema alilmu huwa ma'rifatu shay'i ala haqiqatihi. Ilmu ni kukiyua kitu kilivyo. Hili neno kilivyo nataka mulishike uzuri sana. Alilmu hawakunena tu ni maarifatu shay, ni kukiyua kitu. Alilmu ni maarifatu shay'i ala haqiqatihi, vile kilivyo katika hali yake halisi, ukakiyua vile, ndio huambiwa alima. Niwafafanulie zaidi. Kuna mtu amekuya kumposa mwano, kuna mtu amekuya kumposa binti yako au ukhti yako, kuna mtu amekuya kuomba kazi kwako, humuyui, wataka kumuyua, utafanya nini? Utashauri, sio? Na ndio Uislamu ukatuwekea neno washawirhum fil amr, istishara. Bwana, kuna fulani fulani imekuya kuposa binti yangu nyumbani, wamuyua bwana ule? Namuyua. Vipi mambo yake? Ule atakueleza pengine moya, mbili, tatu, nne. Kwa hivyo alipokueleza alidai amuyua ama hamuyui? Amuyua. Wa ila kama alikuwa hayui angelikwambia zenge ya mtu mwingine, mimi simuyui. Baada ya muda kumuoza binti yako ikakubainikia sivyo vile alivyokueleza yule. Kwa hivyo yule alikuwa amuyua? Amuyua. Wa ila kama alikuwa hamuyui angenena, lakini alikuwa amuyua alivyo ama amuyua aonavyo. Asante. Kuna kukiua kitu kilivyo, kuna na kukiua kitu ukionavyo wewe. Maana wewe umeniona mtu weka ndevu, tasbihi saa zote msikitini, khamsu salawatu, ukia mlango huyo funguliwa ukize kibarazani. Waniua unionavyo, lakini reality yangu waiua. Napokuwa faragha waiua. Ndio poleni kidogo, mimi napenda tukipata zitu nielimishane. Msitumie sana maoni yangu kama kuyapenda ya watu, msitumie sana katika masala ya muamala. Sijui wataka kufanya kazi na mtu, wataka kumuoza mtu, msitumie zipimo za kuswali na kufunga. Hapa ndipo tunapokosa sana sisi. Imamu Sadiq alayhi salam, pengine mwaweza kushtuka maneno haya maneno ya Idarus, hata niwanukulie kutoka kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa Imam Sadiq, mashia zenu wa kihakika, wafuasi wenu ni nani? Akatoa kipimo, musiangalie watu kwa kuthratu salati wasiyami, msiwaangalie wanaoswali sana wala wanaofunga sana. Tuangalie kwa nini? Aliwaambia waangalieni bisidqi alhadithi wa adai amana, wakati mkiwaamini, mkiwapa kitu wanatekeleza uaminifu, wakati wakinena hunena ukweli. Hizo ndio zipimo za kupima watu. Waweza kumpata mtu shekhe ana pai la swala kwenye uso karibu, simwambia ule shekhe wa Tanzania karibu chapati, lakini wa in tamantahu bidinarin, ukamwamini kwa shilingi 20 tu, ni matari mtaani mpaka mwizima utapata habari wewe hunzengea yeye ndai shilingi 20. Waweza kumpata mtu shekhe, poleni msinifahamu makosa, sitoi fatwa za watu kutosali hapa. Mimi naeleza zipimo, sielezi pepo Na moto, atoa upepo na moto nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msitoke hapo kana basi haina haja kuswali. La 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 la, siko hapo. Qur'ani anena kuna watu waweza kuwaona wewe mbahuni shekhe, lakini wala in itamantahum biqintarin, biqin kwa lugha ya Kiamu ya zamani, kwa ngola na ngolana. Wajua ngola na ngolana? Wajua vijana wakishindana zamani wakinena yeye, wakikwambia mi babangu ana 1000, ule mwambia mi babangu ana 2000, ule atamwambia mi babangu ana 3000. Ufika mahali hawazijui zile namba vijana. Mwambia mi babangu ana mali chumba tele, sio unena namna hiyo. Ule mwambia mi babangu ana mali kutoka hapa mpaka Taifu, ndio hiyo ngola na ngolana. Yani ngola na ngolana ni namba ya imagination inaokuonesha idadi kubwa ya nini? Ya pesa. Ndio ile Mwenyezi Mungu akanena, mkiwapa wanawake mahari yao hamuna haki kuwapokonya baada ya kuwawata, hata kama itakuwa ni qintaran. Si iko kwenye aya hii ya Qur'ani kwamba mkiwaoa wanawake mkawalipa mahari, ikiwa ulikuwa wewe siku zile una jambi wampenda, ukaamua kumnunulia gari, kumnunulia nyumba, sijui nini, siku zimedangana, usiende kunena pani zitu zangu. Turudi kwenye mada. Kuna watu wewe waweza kuwaona katika zipimo za kawaida za swala na dhikri na nguo hawamo, lakini waweza kumwamini kwa qintaran, kwa ngola na ngolana, na shilingi yako haipotei. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo alima ni kukiyua kitu kilivyo, sio ukionavyo. Na hapa kuna umuhimu sana sasa hivi kwenye media. Waislamu katika elimu ya kwanza wataka wawe na hadhari nayo. Kazi ya media ni nini? Kazi ya media ni kukuonesha usoyayua uyayue, sio? Ni kukufikishia usoyayua ufanye nini? Uyayue. Lakini uyayue yalivyo ama watakavyo wenye media. Wazi mai? Leo wanao control zombo za habari ulimwenguni, center, taasisi za habari, wakupa habari uyayue mambo watakavyo wao, sio uyayue mambo yalivyo katika hali yake halisi. Na hapa ndio tunakuja kutofautisha baina ya i'lam na propaganda, baina ya i'lam na ishaa. I'lam kwa lugha ya Kiarabu limetokamana na neno alima. Alima ni kuyua, i'lam ni kumuyuza, ni kumuyuza, kumuyuza mtu kitu akijue katika hakika yake kilivyo. Hadha fi lugha. Ehe, wama ta'lim? Angalia, kuna alima ya'lamu ilman, kuna na a'lama yu'limu i'laman, hiyo ni ndio hiyo media. Kuna na ta'allama yata'allamu ta'liman, kuna kumuyuza, kuna na kumfunda. Mtanisamehe, lazima nikitumie Kiamu kwa sababu ndio lugha peke yake ikubalio katika haya mambo ya kielimu. Tupo vizuri sana. Kuna kumuyuza, kuna na kumfunda. Kumfunde afundike. Tupo vizuri sana. Na muyuze ayue. Taalim ni kumfunda, i'lam ni kumuyuza. Mmoja katika wataalamu wa lugha wanena chombo cha habari cha kupa wewe maalumat, mwalimu madrasa ama skuli akupa wewe nini? Maalumat. Kazi ifanywa skuli darasani huitwa taalim, kazi ifanywa na zombo za habari huitwa nini? I'lam. Zote hukufundisha. Tofauti ni nini? Tofauti wasema at-ta'limu Yakhtalifu anil i'lam min nahiyatain, pande mbili ina tofauti. Kwanza, wasaili za taalim ni tofauti na wasail za i'lam. Tools, zombo, nyasila anazozitumia mwalimu katika kufundisha mtofauti na nyasila anazozitumia mwanahabari katika kukuyuza. Kwanza. Pili, wasema at-ta'lim ya'tamidu ala at-takthiri wat-tikrar, ufundishaji unategemea kurudia rudia mpaka uhakikishe yamemuingia kisawa sawa. Lakini i'lam hutupa tu, kila mmoja akawa itategemea wepesi wake wa akili ataliokota vipi. Na wenyewe akakwambia kuna kusoma mistari, kuna na kusoma between the lines. Zile between the lines utazisoma mwenyewe, lakini skuli between the lines pia lazima uoneshwe na nani? Na mwalimu pia, sababu lengo la mwalimu ni kuhakikisha mpaka umeyua. Lengo la chombo cha habari ni kukufikishia yanayokustahi kufanya uweze kuyua, uyatumie usiyatumie, shauri zako. Na ndio utakuta mawanda ya mtangazaji ni hewa, hakuetei nyumbani wala haketi kakwambia alifu b t alifu b t, haya nena alifu, alifu, akutamsha sawa sawa. Mtangazaji hana time hiyo, mtangazaji anaitupa tu nini information. Sasa wewe mwenyewe utakwenda kuitwalii, utairudia mara tatu wewe mwenyewe, lakini mwalimu atahakikisha mpaka utakavyokuitamka, makharijul huruf, pronunciation, namna ya kufasiri na namna yote. Tofauti zitu hizi ziwili. Cha kimsingi ninachokitaka hapa katika lugha, tunapozungumza neno i'lam, media, tunakusudia kilugha kumfanya mtu akiyue kitu katika hali kilivyo. Sijui tumeelewana vizuri sana. Ehe, katika misamiati ya kielimu ya kusudiwa nini? Sijaingia kwenye Uislamu, niko katika lugha, na sasa nataka kuzungumza kielimu tu kwa jumla, wataalamu wote hata wasiokuwa Waislamu waizungumzaje media? Kisha inshallah nitakuja kwenye Qur'ani yaizungumza vipi media, tuweze kujua media yetu yasemaje na media yao ikoje. Waqian, katika kutwalii takriban zitabu nilizonazo zilizozungumzia masala haya ya i'lam, nimepata takriban taarifi 16 nilizoweza kuzipata mimi, sio ziliyoko, zaweza ziko karibu 50. Kila mtaalamu ataka kuieleza kwa sampuli yake. Taban msishtuke, sitozisoma zote 16. Tawafanyia summary, mutazifahamu zote 16 inshallah. Tatizo ni nini? Ikhtilafu ziliyoko, kila mmoja hutoa yake. Watuambia wao wenyewe maulama, watuambia takhtalifu taarif, hizi taarifa za i'lam zimetofautiana kwanza hasba andhimati lhukum, kupitia system ya utawala inaoendesha chombo kile ni system aina gani. Yani yule anaotaka kuieleza media ni mkomunisti yeye, uko vizuri sana, ama ni magharibi, watu wa nini, wa demokrasia, ni capitalism, ama sijui ni socialism, ni nini. System, philosophy yake ya kisiasa kwanza ni gani, ndio inaompa mwelekeo wa kukiangalia chombo cha habari na media chatakikana kiweje. Na hapa ndipo mahala pa kimsingi sana. Pili, atuambia wa ahdafiha, malengo yake nini? Ana malengo gani kwenye media? Kwa mujibu wa malengo yake atatoa taarifu Inaokwenda sambamba. Juzi niliwaambia Mekafilini ambao amejihalalishia kutumia urongo, uzushi, uhadazi, almuhimu awafikishe watu kwenye malengo yake. Huyu taarifa yake ya utangazaji itakuwa ni taarifa tofauti. Tatu, asema wa falsafati almujtama, na utamaduni na culture ya jamii ikoje, ile jamii inaoanzisha kuhusu nini, iliyoko nyuma ya zile jamii naokusudia hapa, yani ni mujtama. Mujtama wa Kiislamu una malengo yake kwenye media. Mujtama wa Kikristo una malengo yake kwenye media. Mujtama wa Kiyahudi una malengo yake kwenye media. Na ndio utakuta kuna kitu chaitwa khalfia. Kiingereza nafikiri wanasema background. Kwa mtu mgeni leo, mfano mimi nikiwasha TV ile, habari ikitangazwa, nazungumza international, habari ikitangazwa mfano na Jazira, taipokea vingine. Habari ikitangazwa na Arabia, nitaipokea vingine. Habari ikitangazwa na CNN au BBC, nitaipokea vingine. Habari ikitangazwa na Peace TV mfano, nitaipokea vingine. Kwa nini ipokee vingine? Kwa sababu mimi siangalii lile neno Jazira, mimi naangalia philosophy iliyoko nyuma ya Jazira. Qatar siku hizi wanazita na Saudia, ndio naita khalafia hii, si nyote mwajua? Kwa hivyo habari yoyote itangazwao kwenye Qatar kuichapa Saudia, yataka uisome kwa khalfia hiyo ya chuki kabla hujaikubali. Sijui tumeelewana vizuri sana. Leo Arabia yaendeshwa na Ali Saud, zile channel za Rotana sijui za nini, moja ikiwa ni Arabia. Leo kukiwa na habari katika Arabia ya kuhusu Qatar, lazima uisome katika khalfia ya chuki ziliyoko baina ya nini na Qatar na Saudia, sio utoke nayo spidi tuenda kunena kumetangazwa kadhaa. Ndio maana unaisoma habari katika itari yake ya khalfiyat. Leo utakuta miaka mitano iliyopita wakati ilipokuwa Qatar na Saudia ni wamoya, hufanya tili pamoja Syria, ilikuwa kuna habari huzipati kwenye Jazira. Lakini sasa yao mwezi wangapi sasa kutoka kutetwa Qatar na Saudia? Haiyatimu hata miezi 6 7, sio? Siku hizi mara za kuisikia Irani usifiwa kwenye Jazira. Mpaka uwe chonjo sana ndio tunadai. Sasa hizi taasisi za media hazendi kwamba ni mswahafu enda kutukuliwa tu pale kama aya jamani. Umma wataka uelimishwe jinsi ya kuzituja habari zikija kutoka kwenye BBC, zikija kutoka kwenye CNN na huku Kenya pia. Kuna watu hufikiri zile KTN na Nation TV ni misikiti imejengwa atakao ingia kuswali, kwamba kuna matajiri Kenya, kwamba wao wampenda Mungu na qurbatan ila Allahi Taala wamefungua hizi zombo za habari, lengo lao ni kumuelimisha Mkenya apate maarifa. Nyinyi mwafikiria hivyo? Na hakuna habari hiyo. Kila shirika la habari nyuma yake kuna machaikuni wana khalfia ya kisiasa, wataka kuipeka hii Kenya watakavyokuipeka wao. Na kila mmoja katika wao yuwazitangaza habari kukutaka uyue namna atakavyo yeye, sio namna ya mambo yalivyo. Na uhodari wa umma na uwerevu wa umma unapofika katika kilele cha kuambiwa ni umma umekomaa kisiasa, ni umma unauyua kuzituja hizi habari kupitia khalfia zake. Na tuko nyuma sana hapo sisi.
Sasa hizi taarifi za i'lam zimekhtalifiana kwa sababu hizi, kila mmoja ana mtazamo wake wa kiuchumi, wa kitamaduni, wa kijamii. Sasa taarifa zote mimi 16 nimezikusanya, nimeziweka katika makundi manne tu, zote zinazirudisha katika misingi minne. Zote waweza kuziregesha katika misingi minne peke yake. Msingi wa kwanza, utakuta kuna watu wametaja taarifi ya i'lamu, kwambia i'lamu nini? Wakwambia i'lamu ni kufikisha habari kwa watu. Basi hakuongeza. Mfano tawasomea mmoja asema al-i'lamu huwa nashru al-akhbari wal-arai ala al-jamahir, ni kutangaza habari na maoni yawafikie watu public. Hawa hawana philosophy, hawana ideology, hawana objective, hawana chochote. Wao kutangaza habari tu, yani sadaqatun jaria. Tushayaona wewe sadaqatun jaria? Siona mtu amejenga kisima akafungua mai ndani, akiulizwa lengo nini? Ni mai yawafikie watu. Zaidi ya hapo hakuna kitu. Sisi ndio huita sadaqatun jaria. Sasa hawa ni wale wenye taarifi za habari tuweza kuziamkua ni taarifu, ni i'lamun sadaqatin jaria, ambao sidhani kama iko ulimwenguni i'lamu hii. Pili, kuna wengine wamekuja kuzitaja i'lam wakasema kwamba ni lazima tusambaze habari kwa kipimo cha kuweza kuathiri watu. Sikiliza vizuri sana. Tutangaze habari sadaqatun jaria, haa. Lengo wasema bihadafi ta'thiri wasaitara, kwa sababu ya kuwaathiri watu na kuweza kuwatawali. Wakati umenimalizikia, nitasimama hapa. Mungu akinipa uhai na uzima, kesho nitaka kukuonesha huwaje habari ikapikwa ukapewa kwa sampuli itaweza kukufanya utawaliwe. Kutawaliwa kwenyewe huenda ukanunua mwenyewe redio, ukatoa senti ukanunua dishi, ukatoa senti ukanunua waya, ukanunua TV, ukawapa na senti wao mwanzo. Hey, wazungu wallahi wametutengeneza vizuri sana shekh. Ukawapa na senti wao, kisha wakakwambia habari tutakazokukuetea za kukunyanyasa na kukulaumu na kukutawali twataka uzilipie kila mwezi. Subhanallah, walhamdulillahi rabbil alamin. Haya nitawaonesha kesho insha Allah taala. Kabla hatuyaondoka.